Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya dirisha dogo la usajili nchini Tanzania kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, basi klabu ya soka ya Simba wameweza kukitangaza kikosi chao cha wachezaji 27, ambapo kikosi hiki moja kwa moja kitakwenda kutumika katika michuano ambayo Simba wanashiriki kwa sasa ikiwamo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League. Kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi basi moja kwa moja kitakwenda kutumika katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo Simba malengo yao ni kwenda nusu fainali. Bila kusahau Simba watakwenda kuitumia kikosi hiki katika michuano mikubwa ya mashindano yale ya ndani ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo Simba waliweza kuingia sokoni kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchika, ambapo kocha huyu aliweza kupendekeza kwa uongozi wa Simba ndani ya dirisha dogo la usajili wasajili wachezaji watano tu, tena katika yale maeneo ambayo wameonekana kuwa na ubovu. Kwa hiyo kocha mara baada ya kutoa mapendekezo yake, Simba mapema wakaweza kuingia na kufanya scouting. Baadhi ya nyota ambao waliweza kuwapata waliweza kumshirikisha kocha na Benchika akaweza kufuatilia profaili zao na moja kwa moja akaweza kujiridhisha na wachezaji hao wakaweza kusajiliwa, huku wengine wakisajiliwa kwa mapendekezo ya yeye mwenyewe Abdelhak Benchika. Ikumbuke kocha Benchika ni kocha ambaye anatoa nafasi kwa kila mchezaji, hana star katika timu yake. Mchezaji anayeonyesha vizuri mazoezini ndiye anayeaminiwa kucheza. Ndio maana Simba wameweza kumwachia kila kitu kocha huyu Benchika ili Simba ifanye vizuri, kwa sababu yeye kocha atakuwa amefanya kitu kwa moyo wake kuridhia. Sasa habari kufikie ni kwamba Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kuwasajili nyota watano huku wakiwatema nyota saba. Kwa hiyo mara baada ya usajili kukamilika, tayari Simba wameshaanza taratibu zile za kuweza kutangaza wachezaji ambao wameweza kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili. Ifahamike kwa upande wa wachezaji ambao Simba wameweza kuwatema ni wachezaji saba. Nyota wa kwanza ambaye Simba wamemtema ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Musa, ambapo mchezaji huyu alijiunga na Wekundu wa Msimbazi akitokea JKU ya visiwani Zanzibari katika dirisha dogo la usajili lililopita. Kwa hiyo Simba wamekaa naye msimu mmoja na kuweza kumtema. Lakini nyota mwingine ambaye Simba ameweza kumtema ni Shabani Idi Chilunda ambaye alijiunga na Simba katika dirisha kubwa, amejidumu kwa Simba nusu msimu tu kisha kutemwa. Nyota mwingine ni Jimson Mwanuke ambaye alijiunga na Wekundu wa Msimbazi mwaka 2021 2022 akitokea Gwambina, na Simba wameweza kumtema Jimson Mwanuke. Na nyota wa nne ambaye Simba wameweza kumtema ni Nasoro Kapama. Lakini kwa upande wa wachezaji wale wazawa, basi nyota mwingine ni Ahmed Feruzi ambaye Simba wanakwenda kumtoa kwa mkopo. Lakini fahamu kwa nyota wa kigeni ambao Simba wameweza kuwatema, wa kwanza ni mchezaji Jean Othos Baleke. Sababu za Simba kuachana na Baleke ni kwamba inasemekana mchezaji huyu wakati anajiunga na Simba alijiunga kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea TP Mazembe. Kwa hiyo mkataba wake umemalizika na Simba wameona hawana la ziada kumuongezea mkataba mwingine. Kwa hiyo Simba wameachana naye kwa sababu tayari wameshasajili mastriker wawili, wakiamini mastriker hao watakwenda kufanya kazi kubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa ikufikie, Moses Phiri ameweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Power Dynamos inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Zambia. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kumtema Moses Phiri kwa mkopo. Lakini nyota mwingine ni Aubin Kramo ambaye ametoka katika majeraha, ambapo Simba walikuwa wakitaka kumtafutia timu wamtoe kwa mkopo, lakini nyota huyu akaweza kugoma kutolewa kwa mkopo na kusema kwamba bado hajawa katika ile fitness level yake ambayo watu wengi wangemuona nayo. Kwa hiyo kwa sasa anataka kuendelea kufanya mazoezi na Simba, lakini mechi za kirafiki atacheza. Itakapotokea dirisha kubwa la usajili kija kufunguliwa huko mbeleni, moja kwa moja atarejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba katika dirisha dogo la usajili wazao waliotemwa ni watano, huku wawili wakiwa ni wa kigeni, inafanya idadi ya wachezaji saba na jina la Kramo likitolewa katika orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatumia msimu mpya huu wa mwaka 2024 wakiendelezea msimu wa mwaka 2023 2024 katika michuano ambayo tumekwambia hapo awali, ligi kuu, ligi ya mabingwa na michuano ile ya Azam Sports Federation Cup. Sasa ngoja tukakutajie kikosi kamili Cha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kikosi hiki kina nyota 27. Kwa hiyo kuna maingizo mapya ambayo yameweza kuongezeka hapo mara baada ya Simba kuwatema wachezaji 8 katika kikosi chao. Sasa fahamu nyota wa ambao Simba wameweza kubaki nao ni magolikipa wanne. Hapa tukienda kumwongelea Ali Salim Totoro, Ayubu Lakred, Huseni Abeli na Aishi Manula. Hawa ndio magolikipa wanne ambao Simba wameendelea kusalia nao katika kikosi chao wakiamini katika uwezo wao. Na ikumbukwe kocha Benchika anatoa nafasi ya kila mtu ambaye anaonyesha kiwango kizuri, kwa hiyo huenda makipawa wakabadilishana kwenye kudaka. Lakini Simba wana mabeki 8. Katika mabeki wao 8, mabeki wawili wanacheza eneo la ubavu wa kulia, yani Shomari Kapombe na David Kameta Duchu. Mabeki wawili wanacheza ubavu wa kushoto, Mohamed Hussein na Israeli Mwenda. Eneo la katikati Simba wana mabeki wanne, yani Hussein Kaz, Kennedy Juma, Chemalone Fondo na Henock Inonga Baka Varane. Kwa hiyo idadi ya mabeki ambao Simba wanao kwenye kikosi chao kwa sasa ni wachezaji 8. Ukiangalia eneo la mabeki Simba hawajaweza kufanya usajili, na ikumbukwe Simba msimu huu imekuwa ikiruhusu magoli, lakini chini ya Benchika imeonekana kujaribu kulitibu lile swala la Simba kuruhusu magoli ya ovyo, na Simba ikicheza zaidi kwa kujiami. Kwa Simba wameendelea kubaki na ukuta wao wachezaji 8 hao. Lakini eneo la viungo wakabaji, viungo wachezeshaji, mawinga washambuliaji, Simba wana wachezaji 11 hapa. Tukienda kuongelea mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdalla Hamisi. Huyu ni kiungo ambaye kocha Benchika ameukubali uwezo wake na kuweza kumpa nafasi katika michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Lakini Simba wana Mzamiru Yasin Selemba, kiungo punda huyu ambaye kazi yake inafahamika uwanjani. Simba wana kiungo watatu ni Sadio Kanouté ambaye amefanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa Mapinduzi Cup, mchezaji bora wa michuano ya Mapinduzi Cup, bado yupo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ni kiungo namba 4 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini katika eneo la viungo hilo la Simba kuna ingizo jipya, Babucarr Sarr, ambapo Simba wameweza kumuingiza kiungo huyu mpya. Babucarr Sarr ni mchezaji raia wa Senegali ambaye Simba watakwenda kumtumia katika michuano yao, na kuingia kwa Babucarr Sarr katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anakwenda kuchukua nafasi ya Aubin Kramo ambaye jina lake limeweza kuondolewa katika listi ya wachezaji ambao Simba watawatumia katika msimu uliobakia. Kwa hiyo Babucarr Sarr ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ni raia wa Senegali, lakini amewahi kucheza katika nchi ya kule Tunisia. Lakini Simba katika eneo la kiungo, Clatous Chama Triple C amesalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Chama licha ya kuwa na kesi na uongozi wa Simba, lakini bado viongozi wa Simba wanaamini katika uwezo wake. Kwa sasa anakwenda kumalizia miezi yake 6 iliyobakia, na mwishoni kwa msimu huenda Simba wasimpe tena mkataba. Kwa hiyo Chama ameendelea kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ni kiungo wa tano. Kiungo wa sita ambaye Simba wanaye ni Saido Ntibazonkiza. Sote tunafahamu Ntibazonkiza aliomba yeye mwenyewe kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya mkataba wake kumalizika, lakini Simba wameona wamuongezee mkataba wa mwaka mmoja kutokana na mchezaji huyu kucheza kwa jasho na kujituma sana uwanjani. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ameendelea kusalia katika squad ya Simba Sports Club akiwa ni kiungo ambaye atakwenda kuchezesha lile eneo la viungo wachezeshaji. Lakini Simba wana Ladack Chasambi, winga mshambuliaji huyu ambaye Simba amemsajili kutokea Mtibwa Sugar akiwa ni raia wa Tanzania. Hili ni ingizo jipya katika kikosi cha Simba cha wachezaji 27. Lakini Simba wana Saleh Karabaka, mchezaji ambaye kwa upande mwingine amesajiliwa Simba akitokea JKU ya visiwani Zanzibar. Saleh Karabaka ni mchezaji ambaye Simba wanaamini katika uwezo wake hususan wa kucheza eneo la winga wa pembeni akitokea kule visiwani vya Zanzibar. Kwa hiyo Saleh Karabaka ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha mnyama. Lakini Simba wameendelea kusalia na Will Esomba Onana, Somba Somba Onana chini ya Benchika ameonekana kucheza dakika nyingi na kuweza kumkosha Benchika. Kwa hiyo Benchika anamkubali sana Will Essomba Onana, kwa hiyo ameendelea kusalia katika squad ya Simba. Nyota mwingine ni Luis Jose Miquissone ambaye ameonyesha kiwango bora sana katika michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Simba wameendelea kusalia naye katika kikosi chao. Kwa hiyo tukija katika orodha ya washambuliaji ambao Simba wanao ni washambuliaji wanne, ambapo Simba wameendelea kusalia na Papa John Raphael Bocco, ambapo Bocco amesalia katika squad ya Simba kama team captain na ndiye kiongozi wa wachezaji wenzake. Lakini Simba wana Kibu Dennis Tunashuhudia Kibu Denis Kibudenga ameendelea kusalia katika squad ya Simba, lakini kumbuka Simba wamemtema mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke, bila kusahau Simba wamemtoa kwa mkopo Moses Phiri. Kwa hiyo Simba katika eneo la ushambuliaji wameweza kuingiza washambuliaji wawili. Mshambuliaji wa kwanza ni Pa Omar Jobe, mshambuliaji kutokea katika nchi ya Gambia ambaye Simba wamemsajili kutokana na rekodi yake ya kuwa mfumania nyavu haswa. Kwa hiyo Pa Omar Jobe atakwenda kuvivaa viatu vya mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke. Lakini Simba wamemsajili mshambuliaji wa nne ambaye ni Freddy Michael, mchezaji ambaye alikuwa akicheza soka la kulipwa Zambia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa katika ligi kuu ya nchini Zambia msimu huu, ambapo ikumbukwe alikuwa katika klabu ya soka ya Green Eagles. Msimu huu amecheza mechi 16 akifunga mabao 14 na kutoa asisti 8. Kwa hiyo amehusika katika mabao 22 katika mechi 16 ambazo amecheza. Kwa hiyo Simba wameweza kumleta striker huyu kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Moses Fijenerali ambaye anarudi Zambia, ambapo anakwenda katika klabu ya Power Dynamos kwa mkopo, huku Simba akimsajili mshambuliaji wa Ivory Coast kutokea ligi kuu ya nchini Zambia Freddy Michael. Kwa hiyo Simba tunashuhudia katika dirisha dogo la usajili wamesajili wachezaji watatu wa kigeni, yani Freddy Michael, Pa Omari Jobe sambamba na mchezaji Babu Kasari, huku akiwasajili wachezaji wawili wazawa Ladack Chasambi na Saleh Karabaka. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi kamili cha wachezaji 27 cha wekundu wa Msimbazi, ambapo tunashuhudia ndani ya kikosi hiki moja kwa moja kitakwenda kutengenezwa kikosi cha kwanza ambacho Benchika ataweza kukiamini na kukitumia katika michezo yake. E bwana, kama ni mdau wa Simba unao nafasi ya kulike video yetu kama bado hujalike, na kama unaipenda klabu ya soka ya Simba like video hii, na unaamini katika kikosi hiki cha wachezaji 27 kitakwenda kufanya vizuri, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi, share video hii katika magrupu ya WhatsApp kwa wana Simba kujivunia kuwa wewe ni mnyama, waweze kuifahamu kikosi kamili cha Simba cha mwaka 2024 ambacho kimeweza kutangazwa na uongozi wa Simba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.